Ya ulimwengu na Silvester Kisia. Ni saa 5 mchana majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwa taarifa za ulimwengu. Jina langu ni Silvester Kisia. Mtangazaji mashuhuri wa BBC Zuhura Yunus anaondoka kutoka shirika hilo baada ya kulitumikia kwa takriban miaka 14. Zuhura atatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia leo Januari 14 mwaka 2022 majira ya saa 3 Afrika Mashariki. Hata hivyo, taarifa kutoka shirika hilo imebainisha kuwa Zuhura amebakisha siku kadhaa za likizo kabla ya kuondoka rasmi. Mtangazaji huyo aliyejiunga na BBC Swahili mwaka 2018 ama mwaka 2008 kunradhi, amesema anataka kutumia muda wake sasa kuendelea na uandishi wa mambo mengi ya nje ya BBC. Taarifa ya Zuhura kuondoka BBC inakuja miezi kadhaa baada ya kuandika kitabu chake cha wasifu wa Biubwa Amuhazor, mwanaharakati mwanamke wa kisiasa wakati wa mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Zuhura alianza kama mtangazaji wa redio na mzalishaji wa vipindi mwaka 2008. Mwaka 2014 alihamia Swahili TV na akawa mwanamke wa kwanza kutangaza Dira ya Dunia. Mahakama ya India imemwondolea mashtaka askofu mmoja aliyeshtakiwa kwa kumbaka mtawa mmoja kati ya mwaka wa 2014 na 2016 katika kesi ambayo ilishitua jumuiya ya Kongo za Kikristo nchini humo. Franco Mulakkal mwenye umri wa miaka 54 alikamatwa kutoka jimbo la kusini la Kerala mwaka 2018 na alikuwa amekanusha madai hayo. Kesi hiyo ilizuia maandamano makubwa baada ya mtawa huyo kudai kuwa kanisa Katoliki ilipuuza malalamishi yake. Vatikani ilikuwa imemwondolea askofu kazi zake kwa muda. Siku ya Ijumaa, mahakama ya mjini Kottayam ya Kerala ilimkuta hana hatia ya mashtaka. Upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha mashtaka yote dhidi ya mshtakiwa, alisema jaji vikao vya ziada vya Kottayam ASJ G Gopa Kumar. Takriban Wanyarwanda 100 ambao walikimbilia kisiwa kilichopo Ziwa Kivu katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuepuka kupata chanjo ya COVID-19 wamerudishwa nchini kwao. Hata hivyo, watu wawili wanadaiwa kutoonekana katika kundi hilo la Wanyarwanda 101 huku operesheni ya kuwasaka inaendelea. Afisa wa kisiwa cha Idjwi Roger Ntambuka aliambia BBC kwamba mamlaka iliweza kufanya mazungumzo ya Wanyarwanda hao ili kuwarejesha nyumbani kwao. Gavana wa jimbo la Magharibi mwa Rwanda amesema hakuwa na habari kuhusu Wanyarwanda waliokimbia na haijabainika kama mamlaka ilikuhusika ama ilihusika katika kuwarejesha nchini kwao. Wiki iliyopita mamlaka ya Burundi iliwafukuza zaidi ya Wanyarwanda 10 waliokuwa wameingia nchini humo kukwepa chanjo ya lazima ya korona na kuwarudisha nyumbani. Nitakomea hapo kwa sasa, tukutane saa 7 kwa matukio mengi. Jina langu ni Silvester Kisia.